They have no air force, all wiped out. They have very few missiles left. Their drones are at a minimum. Their factories are gone. Their leaders are gone. The leaders are all dead. They're all dead. Nobody ever heard of the people that are left.
Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni kauli za rais wa Marekani Donald Trump anayedai kwamba sasa Marekani na Israel wameshauangamiza kabisa uongozi wa juu wa Iran, huku akisema zaidi kwamba hata kiongozi mkuu huenda naye ameshauawa au yupo katika hali mbaya, anasema rais huyo Marekani Bwana Donald Trump. Huku kukiwa na vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Israel, rais huyo wa Marekani alidai kuwa uongozi wa juu wa Iran umeshangamizwa na hivyo kuzidisha sintofahamu juu ya nani anaongoza tena wakati wa vita vinavyoendelea. Akizungumza hadharani, Trump alisema kiongozi mkuu wa Iran hayuko hai tena na kupendekeza kuwa muundo wa uongozi wa nchi hiyo umeshaporomoka. Kiongozi wao mkuu sio mkuu tena, amekufa, Trump alisema na kuongeza kuwa viongozi wengine pia wameuawa. Alidai zaidi kwamba Ayatollah Mojtaba Khamenei ambaye alitajwa kama mrithi wa Ayatollah Ali Khamenei anaweza kuwa amekufa au amejeruhiwa vibaya. Trump alisema hayo wakati akihutubia mkutano wa kipaumbele wa mpango wa uwekezaji wa baadaye huko Miami. Wakati fulani maoni yake yalizua kicheko ndani ya chumba alipokuwa akitoa tathmini isiyoeleweka ya hali ya Iran. Ni rais huyo wa Marekani ambaye alidai kwamba hata wa Iran wanamtaka yeye awe kiongozi wa taifa hilo, kiongozi mkuu, lakini yeye akisema hakuwa tayari kwa hilo. Anasema rais wa Marekani, uwezo wa kupambana na ndege na mawasiliano umevunjwa na kufa kabisa, na viongozi wao wote wamekufa. Zaidi ya hayo, nadhani wanafanya vizuri, alisema zaidi rais huyo wa Marekani. Rais wa Marekani Bwana Trump amekuwa na mazungumzo ambayo wakati mwingine ni ya vichekesho na wala hayakuwa yakieleweka, kwani kuna wakati akisema tayari ameshaiharibu kabisa Iran, huku akisema kwamba wanaendelea kufanya vizuri, jambo ambalo limekuwa likiwachanganya wasikilizaji pamoja na wananchi wake katika taifa hilo la Marekani. Alirudia kwamba uongozi wa Iran ulikuwa umeondolewa kabisa, akisema hapana, viongozi wao wamekufa, kiongozi wao mkuu sio mkuu tena, amekufa, mwana amekufa au ana hali mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu aliyesikia kutoka kwake. Trump alisema hayo wakati akihutubia katika mkutano huo wa kipaumbele cha mpango wa uwekezaji wa baadaye nchini Marekani, lakini ni wakati ambapo ameuaminisha umma wa Marekani kwamba wameshafanya kila kitu ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kilichobaki pekee ni kwamba wao wamebakisha tu kuchukua Iran. Lakini kimsingi Marekani bado ipo katika hali ya mapambano zaidi, huku rais huyo akiomba mazungumzo dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, jambo ambalo pia limekuwa na maswali mengi kwa raia wa Marekani, lakini pia na hata walimwengu wengine wakizungumzia namna ambavyo rais huyo wa Marekani anadai ameshashinda vita, lakini akitaka mazungumzo. Hata hivyo, kuna nyakati fulani alikuwa akiuaminisha ulimwengu kwamba tayari Marekani imeshamaliza kila kitu katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini pia ni Marekani ambayo wakati huu ina uwezo wa kufanya chochote, lakini bado rais wa Marekani anataka kutuma majeshi ya kutosha katika taifa hilo la Kiajemi ili aweze kufungua mlango bahari wa Hormuz. Wachambuzi wa kivita wanasema kwamba kinachotumiwa na rais wa Marekani Donald Trump ni habari za propaganda. Vita vya kipropaganda ndivyo ambavyo huvitumia rais huyo wa Marekani katika kuhakikisha kwamba anaendesha vita hivyo, lakini haswa ni juu ya suala la kushuka kwa uchumi baada ya kuonekana wazi kwamba hali ya upatikanaji wa mafuta inazidi kuwa ngumu, hasa katika eneo hilo la mlango bahari wa Hormuz. Ikumbukwe ni rais huyo huyo wa Marekani aliyesema kwamba amepewa zawadi ya kupitisha meli 10 ambazo zilipita katika eneo hilo la mlango bahari wa Hormuz, lakini usahihi wa jambo hilo ni kwamba hakukuwa na ukweli juu ya habari hizo, na hata kupitia shirika la habari la BBC la nchini Uingereza limeeleza wazi likisema kwamba hakukuwa na mpango huo, na BBC Verify imethibitisha kwamba Marekani haikupitisha meli ya aina yoyote, na kuna meli karibia tatu zilirudishwa kwa mashambulizi kutoka zilikotokea, ambapo zilikuwa zikipita katika eneo hilo la mlango bahari wa Hormuz.
Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.